Sikia sasa ningekuwa ICU, lakini namshukuru Allah, niko salama napumua, hakuna sehemu yoyote yenye mushkil, niko sawa sawa kabisa.
Eh bwana, nianzie hapa bwana, michuano ya Kagame Cup, mnyama Simba Lunyas. Steven Barker alionekana kama anaanza kutesti mitambo yako.
Ameanza kutesti, lakini ameanza kutesti kwa tempo ya chini, kwa sababu unajua kwamba hatujafanya mazoezi ya kutosha, alafu tuna ingizo kubwa la wachezaji wa kigeni, wa ndani pamoja na wa kimataifa. Maana mpaka sasa tuna wachezaji saba, wanne wa ndani, lakini watatu wa kigeni. Lakini ukiangalia wale wachezaji wa ndani wote walipewa nafasi kwenye mechi kwanza na walicheza takriban dakika 70. Tumewaona pale kina Kevin Naton, kina Bakari Msimu, wa Mzee Msisi Tanga tumewaona, lakini pia tumemuona kijana kutoka Azam kule pia akifanya yake Nelson Chilambo. Kwa hiyo nimeona kazi ile kubwa, nikasema Kapombe kashapata mbadala, lakini nikiangalia Kevin Naton kashapata mbadala.
Kapombe mapema.
Kashapata mbadala yule mtu. Yule yani Chilambo mtu.
Kevin Chilambo, hata naye Chilambo.
Yani Kapombe kasha, yani ni mtu. Yani Duchu sasa hivi apambane kushika nafasi ya pili, inawezekana sasa hivi yeye ndo atakuwa anashika nafasi ya tatu, sio nafasi ya pili tena. Kwa hiyo apambane ile nafasi ya kwanza, naamini kabisa huwezi kumvua Kapombe kirahisi, bado ataendelea kudumu nayo, lakini naamini msimu ujao inawezekana sasa yeye akaenda kustaafu, akaachia vijana kwenda kufanya kazi, kwa sababu umri yake umeenda, aheshimishwe naye apate ajira Simba Sports, aendelee kula maisha, asitafute tena kuhangaika hangaika kwenda kokote, astafie Simba apate maisha ndani ya Simba. Ametumikia kwa muda mrefu, alikuwa mwanzoni akapambana na Simba, akatoka akaenda Ufaransa, akarudi akaenda Azam, akarudi tena Simba, akapata mafanikio makubwa akiwa na Simba. Kwa hiyo aendelee astaafu pale akiwa Simba Sports.
Chilambo unamsemaje?
Bonge la mchezaji yule ndo unaweza kuita what a player. So wale makuli kwa waita what a player. What a player Chilambo.
Chilambo?
Sio wale makuli wale. Wale wabeba mizigo wale wakasema what a player. Kwa sababu ujue kuna mtu hapa kama mchambuzi ndo kaingiza kingi. Akamwambia bwana anasajiliwa Victor Osimhen, akamwambia jitahidini kusajili mabeki, kuna Victor Osimhen anakuja. Umeona bwana? Sio wa taifa la Nigeria, kutoka Mali, Doumbia original, sio AI alikuja nyuma mwiko hapa akaondoka. Amekuja mwenyewe original Victor Osimhen. Chance mbili watu wataka kujifunga wenyewe. Ngoma inagonga besela, nyingine mabeki wataka kujifunga wanatoa kona. Hasa hapo ndo kaingia dakika 10 za mwisho. Je, angeanza? Wale wa Somalia wangekula ngapi? Sasa angeondoka na magoli 8 yule. Pengine wangempa mipira miwili, maana yake hairuhusiwi, lakini wangempa mipira miwili. Yule mtu ana hatari. Na sasa mtu kama Hans Rafael ameandika kwenye ukurasa wake baada ya kumuona ule mchezaji anakuja, bado hajafika Tanzania. Amepata kwenye vyanzo vyake kwamba yule kashakamilisha usajili na Simba bado kutambulishwa. Kawaambia vilabu 15 kusajili mabeki. Wao baada ya kusajili mabeki wameenda kusajili mabodyguard. Sasa wale ndio mabeki wale watamsumbua.
Mani.
Sasa wale watamsumbua Victor Osimhen. Victor Osimhen lazima aingie nyavuni. Kwa wale mabausa lazima aingie nyavuni. Wale watakuwa wanalinda pichi. Hiyo tarehe 12. Yaani kama nayo nambari ingeiweka kesho kutwa. Yaani ile Simba Day kama tungecheza na wao. Yaani ndio kama ufunguzi kwenye Simba Day. Mbali tarehe 12 wanaweza katoroka hawa. Wanaweza kavunja kanuni kule kasema tunaletewa Azamu, Imamwiko anajivunja. Taarifa tulizokuwa nazo sasa hivi, anatafuta sababu ya kujivunja. Ile balaa la Msimbazi. Sasa wewe tunaambiwa kuna MVP kutoka Zambia. Zambia hapo tu. Chama katoka hapo. Leo waandishi wa habari hao ambao wanalishwa futari wasizungumzie wasifu wake. Leo wakazungumzia wachezaji wa Simba, tunasujua wanatambulishwa eti MVP. Yule MVP ya Saudi Arabia, Championship ya Saudi Arabia. Hiyo Saudi Arabia hiyo ligi inakuzwa na wachezaji ambao wamecheza kwenye barani Ulaya huko, kina Cristiano Ronaldo. Kina Mo Salah ndo wameenda kuikuza ile ligi. Eti leo tunaambiwa kwamba yeye katoka Championship ya Saudi Arabia, eti ni mchezaji bora kafunga goli 20, msimu uliopita kafunga goli 25. Kuna mchezaji mmoja. Hiyo ligi yenyewe inakuzwa sasa hivi na wachezaji kutoka barani Ulaya. Yeye yuko ligi ya chini yake, eti akawe mchezaji. Wale mastewadi wale watatulinda sana msimu huu. Na mwenyewe mmoja alishamchukua. Naye nyumbani kule ananiligi. Hata wewe ukitaka kule wewe piga simu pale. Hawajatoa lipa namba hujaiona. Pigia simu engineer. Wapo wengine wako njiani wanakuja. Watatambulishwa tena kwa mafungu. Wewe mchezaji anatambulishwa kama fungu la nyanya wewe umeona wapi? Wewe ushakuwa na timu gani duniani itambulisha mchezaji kama fungu la nyanya? Yaani labda wewe unataka kazi kwenye kampuni, mnafanywa usaili ndio mnaenda kama vile mnaweka foleni. Anatoka huyu anatoka wewe. Uko maabara unasubiri kwenda kukutana na dokta. Ndio mchezaji anatambulishwa vile umeona wapi? Ule ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo bwana Hans Rafael umeingiza kingi jamaa zako. Wamekulisha futari yao, umekunywa supu yao, umewaambia wasajili mabeki wenzako wameleta mabodyguard. Kazi unayo.
Tumzungumzie Kaletso.
Huyo mtu ana hatari. Jose Luis Miquissone karejea Tanzania. Jose Luis Miquissone karejea Tanzania. Sio yule wa Msumbiji, huyu Miquissone wa South Africa. Ana hatari yule mtu. Yaani alinifinyia watu watatu afu akaenda kumwambia oya Victor Osimhen hiyo hapo hiyo. Victor Osimhen akagongesha pale, ngoma inarejea. Yule mtu hatari sana. Sasa kama una mtu kama yule, una Libasse, una Anse Oula Mkuria wa kwanza kucheza mpira. Una Elie Mpanzu Kibisawala. Yaani watu wanne kwenye hizo engo mbili, kulia na kushoto. Hiyo Simba ina hatari. Hapo hapo kati una Chama. Sawa, kati una Victor Osimhen. Kati una Mwalimu Gomez ambaye watu kwa wamesema kwamba huu usajili batili, Sisi wenyewe bado mali yetu. Hivi kushawahi kuona mtu kwamba eti wakwambia tumemuongeza mkataba mwaka mmoja wa mkopo tumekubaliana na Wydad, leo wakasema kwamba hawajakubaliana? Si uongo. Nyuma mwiko wamepeleka ofa kule, wametoa hela yao imepigwa. Sasa hawajafanya matapeli wa Dar es Salaam, wamekutana na matapeli wa Casablanca Morocco. Wakavaa chuma kile. Mwalimu yule pale na atacheza Simba Sports. Hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo wale watu ambao wameletwa Simba hapa ni hatari. Lakini kuna mtu anaitwa nani? Ibrahim Jabiri. Jabiri Jabari. Jabari. Yaani lazima kidogo ulimi wako unakula kula mayai. Ndio unaweza kuita. Anakuja kwenye namba 8 pale aliko Alassane Kante Maodo. Hiyo hatari. Una Jabari, una Kagoma, una Kante. Yaani mmoja anaanzia benchi. Hivi Simba hii kuna mtu haya, una Kevin Nacho nimemsahau. Hii si hatari. Hii Simba si balaa, lakini kuna Semfuko. Yupo hapo kwenye nafasi hiyo hiyo. Hii Simba weka mbali na familia. Simba hii weka mbali na familia. Hakuna kujuana hii. Hii tutajuana wakati wa shida. Lakini kipindi cha neema kila mtu ale nyumbani kwake. Wakati wa shida ndio tutajuana kwa sababu tutakuwa tusaidiane. Ila kipindi cha neema kila mtu ale nyumbani kwake. Hiki ni kipindi cha neema Simba Sports. Mimi nakwambia kwa mabausa wale tarehe 12 mbali. Wale sio kwenda kulinda store za Jeruti. Wale watakuwa kulinda store za Jeruti na kukamata maharamia wanaouza jezi fake. Wale ndio watakuwa wakafanya hiyo kazi kwa Jeruti. Na taarifa nilizokuwa nazo muda wote kutoka sasa wanakimbilia pale kwa Jeruti Morocco.
Hussein Zokwani mbali kweli kweli.
Hakuna mali pale. Taarifa nilizokuwa nazo wale jamaa wanakimbilia kwa Jeruti kuomba kazi, kwenda kulinda store. Ndio taarifa nilizokuwa nazo sasa hizi. Wanataka kwenda kulinda store za Jeruti. Na Jeruti uzuri wake msimu huu amefungua center kila mkoa katika mikoa 26 ambayo iko kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kila mkoa kuna center. Kwa hiyo Engineer Hersi tunakushukuru kwa kutuletea walinzi, tuongezee walinzi. Hakikisha Jeruti anapata walinzi kila center yake, kila mkoa. Na hakikisha kwamba watu wanafanya kazi ya kukamata wote wanauza jezi fake. Engineer tunakushukuru sana kwa sababu tunajua kwamba hii sasa hivi ni Simba B. Kwa sababu utambulisho wao wa fungu la nyanya kaonekana mtu wa Simba Sports. Na yule mtu mimi nampongeza, nampa maua yake. Watu wa Simba tuige kwa huyu jamaa. Sio unaalikwa kwenye iftari unaenda kunajisi Simba yako. Yule kaalikwa pale aje kashifu Simba hata robo. Yule kaenda kuisifia timu iliyomwalika. Kasema wale water player. Sio player, wale ni water player, yani wenye uwezo mkubwa zaidi. Sasa wale wana uwezo mkubwa, wale makuli wale. Sasa unafikiri yule boya, yule angeharibu ile shughuli angefukuzwa. Lakini kaiheshimisha ile shughuli, saizi ana trend kwenye mitandao ya kijamii. Matajiri wanamuita huko yule mwamba. Tayari kashakula mtoli. Baada ya tukio lile wamempa kazi, saizi anakula mtoli. Maisha tayari, mabilioni yamejaa mfukoni. Sasa unakuwa lakini hao wanasema afadhali nimekutana na wewe nikukumbatie. Wako wapi sasa hivi? Bado wanajaa zao. Hakuna kiongozi ambaye kukutana naye. Wale kukutana na kiongozi ndio nini anakupa ugali. Unaweza kukutana naye asikupe chochote. Kikubwa tu uwe na lugha nzuri, naye pia akupe lugha nzuri. Ndio maisha yanaenda hivyo. Wewe uko kwenye mpira unategemea kupata ugali. Sasa yule jamaa kashapata ugali kupitia Gongo Wazi. Yule water player. Sasa hizi tayari kaitwa na tajiri. Kavutwa tu. Lakini uliza Mchome kashawahi kuitwa na tajiri? Mzee Saidi kashawahi kuitwa na tajiri? Yule bwana mdogo pacha wa Simba anajiita pacha, naye saizi anakuwa chawa, anataka kupitia mgongo wake na Mchome. Kashawahi kuitwa na tajiri? Sema kashawahi kuitwa sana, kanyaga Simba kila siku. Yule mwamba kuichukia Simba yake na wala kushifu hata neno moja. Kasimama kwenye zile bendera za kwenye mwiko, huku mwiko huku mwiko, kakaa katikati.
Na jezi nyekundu.
Na jezi nyekundu hapo ina sponsor wote wa Simba. Taarifa nilizokuwa nazo, masponsa wa nyuma mwiko saizi wanagombana huko kwenye vikao ndani, wanataka kuvunja mikataba. Taarifa hizo nakupa mimi za ndani.
SportPesa analalamika.
Nisikilize, kwani wana sponsor mmoja? Si wanao wengi? Mpaka kina haya wapo humo. Taarifa nilizokuwa nazo za ndani, vikao vinaendelea ndani. Kwa sababu kampuni za kubeti huwa hazipendi kushare, kuwa pamoja. Lakini wao kampuni yao haikuwepo kabisa kwenye lile tukio. Wameionyesha kampuni ya Simba Betway. Maana yake nini? Ni kuinajisi ile kampuni ambayo wameingia nayo mkataba. Wachezaji wanatambulishwa, kungekuwa na bango nyuma ambayo linaonyesha sponsor wao, kwa sababu yule mchezaji atavaa jezi yao ambayo ina sponsor wao. Lakini mwisho wa siku nyuma hakuna bango ambalo lina sponsor wao. Maana yake nini ile? Wamenajisi ile kampuni. Wamemleta Betway, kuangalia Betway pia ni kampuni ya kubeti. Ile maana yake nini? Pamoja mkurugenzi wa ile kampuni kwa hapa Tanzania ni mtu wao, lakini ile kampuni sio ya Tanzania. Mwenye ile kampuni yuko nje Tanzania, ameona lile tukio. Ndio maana kwamba sasa hizi vikao vinaendelea muda wowote na wakati wowote. Wale jamaa tutaona kwenye bwawa wanaendelea kula vyura. Muda wowote na wakati wowote, mimi nipo hapa. Tutaona kwenye bwawa wataendelea kuwa vyura. Sasa hizi sio wametuwekea mlima wa Kilimanjaro. Sasa upate shida kwenda Kilimanjaro mkoani. Ukitaka kwenda kutalii, wahi pale. Bado michoro tu, mlima wa Kilimanjaro si uko Jangwani. Wala kwa sababu wanajenga uwanja kati wanajenga mlima. Wewe uwanja unajengwa vile.
Bwana, nimalize na hili hapa. Wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kwao, mashabiki wa Young Africans. Kiongozi mmoja akasikika akiwaita mainfluencer wa Young Africans.
Anawahitaji? Nijibu, sijasikia, nipe za ndani. Anawahitaji my face.
Anawaita chawa, atakomesha.
Anawaita chawa? Au kazi hawana.
Sawa, hao kazi hawana, na mimi nakupenyezea za ndani, mimi kuficha ficha waga siwezi. Mimi ndimu mkata shombo. Sawa eh? Mimi kuficha ficha siwezi. Unajua siku zote muombe mtu nyavu. Sawa, ili ukavue samaki, lakini usimuombe mtu samaki. Kila siku hawezi kuwa anakupa samaki atakuchoka. Si umeelewa kwa makini? Sasa sisi Simba Sports sio watu wa kubebwa bebwa na kupewa pewa. Sisi taarifa zilizopo za ndani mpaka sasa hivi, muda wote kutoka sasa Simba Sports, mashabiki maarufu, tunaenda kunemeka. Yaani tunaenda kunemeka. Utamuona tena shabiki wa Simba Salamanda akapigisha shoti Salamanda, hutomuona tena. So hapo wanapigisha shoti, wanaitwa kule, wanaongopewa kuna kampuni za magari, kumbe wanaenda kuwapigisha shoti ili wa wanajisi. Mwisho wa siku utamuona tena kule Salamanda, kwa sababu tayari anapata hela kuliko anapopata hela kiongozi wa nyuma mwiko. Fwesa wa Simba atapata hela kuliko anapopata hela kiongozi wa nyuma mwiko. Sio shabiki. Yaani ana thamani kubwa kuliko kiongozi wa nyuma mwiko. Mshabiki wa Simba maarufu. Na ndio maana kwenye matukio kina Jobu kina nani wameita wao kina Mzize mashabiki wa Simba. Au mashabiki wana thamani kubwa, ndio maana wamealika kwenye matamasha. Sasa baada ya kuona tajiri sisi tunaalikwa kwenye matukio, kumbe hao watu wana thamani kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kwa nini mimi nisifanye nao kazi? Kwa hiyo ni shukuru kampuni ya Jayrutty Investment, lakini na yeye Bwana Rwegasira mwenyewe kwa kuona umuhimu wetu, kwa kuona mchango wetu na kuona msaada wetu kwenye mpira wa Tanzania na kuweza kutupa ubalozi kwenda kufanya kazi ambayo inahitajika ndani ya Simba, kwenda kukataza maharamia kuuza jezi fake na kuhakikisha kila mwana Simba anavaa jezi original ya Simba Sports. Hilo ni jukumu kubwa ametupa, lakini tunamwambia yeye zamana ametupa, tunamhakikishia zamana hii lazima itimie. Kila mwana Simba msimu huu 26 27 lazima avae jezi OG ya Simba, mpaka mtoto alikuwa tumboni kwa mama yake. Kabla hujatoka unapewa usia, ukitoka tu jezi ya Simba original.